Siku hiyo atakumbuka mwanadamu kwa kuona moto tu wa Jahannam, kauona tu. Wakati huo kuletwa mtume atakuwa amebadilika, ameiva kwa kuona moto. Wewe unakumbuka yale yaliyopita. Kaifa yatadhakkaru al-insan yawmaidhin, yatadhakkaru al-insan, siku ambayo utakumbuka mwanadamu. Utakumbuka nini? Wafasiri wanasema utakumbuka yale maovu yako na mabaya yako uliyokuwa umeyafanya. Utakumbuka mpira wako uliokupotezea muda. Utakumbuka drafti lako lililokupotezea muda. Utakumbuka bao lako lililokupotezea muda. Lakini utakumbuka pia maskani zako ulizokaa kwa porojo tu bila faida. Unakumbuka mwanadamu yote yale ambayo uliokuwa ukiyafanya, alafu utasema wa anna lahu dhikra, kwa nini ukumbusho haukunipa manufaa mimi? Wayaqul, na utasema tena, yaqulu ya laitani qaddamtu alhayati. Ni maukifu ngumu, maukifu tayari moto ushaekwa tayari, wewe unakumbuka, umeyakumbuka maovu yako, muda wako uliopoteza kwa kumfata mwanamke, muda wako uliopoteza kwa kula kamari, muda wako uliopoteza kwa kushughulika mambo yote, muda wote utaukumbuka. Utasema kwamba ya laitani qaddamtu lihayati, ya lait, mimi ningetanguliza chochote kwenye maisha ya duniani, uhai wa duniani, kwa maslahi ya kunufaika na uhai wa akhira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hili ni jambo muhimu kabisa ambalo Allah tabaraka wa taala ametuleta katika mgongo wa ardhi, na pia kutuacha tu atakapokuwa mtu amemcha Allah tabaraka wa taala amefaulu fi dunya wal akhirah, liqaulihi subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa Ijumaa hii ya leo atujalie ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, hakika usiopingika tupo katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu. Liqauli llahi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambayo anasema iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, inna iddata shuhuri 12 shahran fi kitabillah Yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah katika aya anatutambulisha kwamba aika miezi kwa mwaka wa Kiislamu ni miezi 12. Siku toka alipoumba Allah tabaraka wa taala mbingu na ardhi, alijalia kuwa mwaka uwe na miezi 12, lakini akafanya ndani ya miaka hiyo, ndani ya mwaka huo, kwenye miezi hiyo arba'atun hurum, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Na akaja akatubainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu tulionao mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu, na Allah tabaraka wa taala akatoa tahadhari kubwa ndani ya miezi hii, japo tahadhari hii inaenda kwa miezi yote, lakini akaitaja katika miezi hii mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii mitukufu. Na ikiwa tupo kwenye mwezi mtukufu, Allah tabaraka wa taala atutahadharisha na kudhulumu nafsi zetu ndani yake, kwa sababu Allah ametupa neema nyingi, lakini huwa anatoa neema hizi kwa kuzifuatishia vile ambavyo amekusudia Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah ameturuzuku vingi kwa kuvitendea vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amekusudia kwa kutupa. Kwa maana yake, utakapokuwa unaviendea vitu tofauti, neema unazichukua tofauti za Allah tabaraka wa taala, wewe unaweza ukaingia katika wale ambao watadhulumu nafsi zao ndani ya miezi hii. Ndugu zangu katika imani, neema ni nyingi. Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Allah tabaraka wa taala huwezi kuzipatia ni idadi ngapi, kwa sababu kathira, ni nyingi. Na lau kama ataangalia mwanadamu yeye mwenyewe neema alizopewa na Allah tabaraka wa taala atakuta ni nyingi sana. Lakini madha aksilu fi hadhihi alkhutbah, ninakusudia nini katika hutuba hii ya leo? Kutaja jambo ambalo mwanadamu bila kuangalia kwa umakini ambao Allah tabaraka wa taala amempa, anaweza akaingia kwenye kudhulumu nafsi yake ndani ya mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, neema unataka kuzungumzia hapa na kuiangalia ni jinsi gani inavyotakikana kuichukulia ni neema ya wakati. Tunasema kwamba alwaqtu huwa alhaya, wakati ndiyo maisha yetu wanadamu. Toka tutoke kwenye tumbo la mama zetu tumeuanza muda ambao unahesabiwa katika huu mgongo wa ardhi, na Allah tabaraka wa taala ametuelezea juu umuhimu wa huu wakati. Alwaqtu haya, wakati ndiyo maisha yetu wanadamu, na kuona kwamba Allah tabaraka wa taala kuna umuhimu mkubwa wa kutambua kuwa wakati wetu ni maisha yetu. Akaapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an fi mawadhi adida, katika sehemu nyingi sana Allah ameapia kwa kuonyesha umuhimu wa wakati. Wakati Allah amesema katika surat Al-Asr, wal asr innal insana lafi khusr. Na hapa kwa wakati wal asr anayapia ni Allah tabaraka wa taala, anayapia kiumbe chake ambacho amekiumba nao ni wakati. Kwa maana Allah tabaraka wa taala lahu islahiyatu wa haqiqa, anayo maamuzi na uamuzi wa kuamua katika maslahi yake ya kuweza kuapia katika viumbe vyake. Anasema wal asr, Na hapa kwa huu wakati wal asr, wal akharuna yaquluna yaqsudu Allahu ad-dahr, anasema kuwa na hapa na wakati wal asr, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yeyote yupo kwenye hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wanaamini na kutenda matendo mazuri. Watawasau bisabr, watawasau bilhaqi, watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri, lakini wakahusiana kushikamana na haki. Allah ametumia wal asr, lakini si hivyo tu, akasema katika sura nyingine wadhuha, surati Dhuha, na hapa na wakati wa dhuha. Wakati wa dhuha ni wakati wa jua limenyanyuka kadru rumhi, kiasi cha upinde kuendelea mpaka kwenye wakati wa dhuhuri. Anaapa na wakati huu, lakini pia akatumia aya nyingi nyingi kuwapa kwa wakati. Alikusudia kwamba kutueleza umuhimu wa nyakati hizi tofauti, kama anavyosema katika Qur'an, allazi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan, Mwenyezi Mungu ni ambaye amejalia mchana na usiku zinapishana. Liman arada an yadhakkara, kwa yule ambaye atataka kukumbuka kumjua Allah tabaraka wa taala, au arada shukuran, au akakusudia na matakwa yake yeye mwenyewe kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala katika kubadilika usiku na mchana. Wa hadhihi ayatun min ayati llahi tabaraka wa taala, na hii ni miongoni mwa dalili za Allah tabaraka wa taala. Muislamu anapoangalia kubadilika usiku na mchana, yaarifu rabbahu, anajua kuwa hakuna ambaye anaweza kubadilisha mchana na wala usiku kuingia isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Nini kinazalika baada dhalik? Kuna dhalika ibada ya kumtii Allah tabaraka wa taala, na kadhalika kukatazika na maovu yake, kukatazika na madhambi ambayo inakataza. Ndugu zangu katika imani, tumeona jinsi Allah tabaraka wa taala anavyoapia kwa nyakati tofauti kwa kutueleza kuwa hichi anachokiapia ambacho ni muda ni muhimu kwetu sisi. Yani maana alqasam, maana ya Allah tabaraka wa taala kuapia kwa huu muda inajulisha ala azmati hadha alwaqt, inajulisha juu ya utukufu, ubora na umuhimu wa wakati, kwa maana kufanyia kazi katika wakati huu, kustafidi katika wakati uliopewa wa maisha yako, maisha ambayo yanahitajika wewe utekeleze mema na ukatazike na mabaya, ili uende kwa Allah tabaraka wa taala akiwa kakuridhia. Yote haya utayafanya kwa kuangalia wakati. Lakini lilasafu shadid, tuangalie katika umma wa sasa hivi, je, tunautilia umuhimu kama alivyotilia umuhimu Allah tabaraka wa taala mpaka akauapia wakati huu? Je, tunaufanya ni muhimu huu wakati tuliokuwa nao? Umri umepewa miaka 40, 50, 60, 70 na kuendelea. Unauthamini muda huu kwamba ukahakikisha kwamba kila taimu inayopita basi iwe imepita katika anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Swali linabaki kwetu sisi, ikiwa Allah kaufanya wakati ni muhimu na ndiyo maisha yako, je, wewe una dhamira gani au unauchukuliaje wakati huu katika kuendelea katika kuimarisha na kutumikia wakati huu? Si Allah tu tabaraka wa taala, bali mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia alihimiza kutokana na umuhimu wa wakati, na akatutaka tutumikie wakati ipasavyo, pale aliposema sallallahu alayhi wasallam, Ightanimu khamsan kabla khamsi, yafanyie kazi mambo matano. Ightinam ni kutumia kitu kwa faida, ufanyie faida mambo matano kabla al-khamsi, kabla ya kuja mambo matano. Kwa maana kama haya mambo matano yana addaduhu, yana addaduha, kinyume chake. Akasema mambo matano hayo, shababaka kabla haramika, ufanyie kazi ujana wako kabla ya kuingia uzeeni. Kwa maana ya kuwa kuna amali ambazo unatakiwa uzifanye za kheri, kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye ya kheri. Mambo hayo utayaweza ukiwa kijana, lakini ukiwa umezeeka hautoyaweza. Kwa hiyo ukisema kwamba ukiacha, ukizembea kwenye utoto wako, kwenye ujana wako, na ukaja ukatekeleza, ukaamua utekeleze kwenye uzima wako, uzee wako, basi wewe utakuwa umekula hasara, kwa sababu utakuwa la tutikuhu, hauwezi kabisa kufanya ile amali. Kwa hiyo tumia ujana wako kabla haujakufikia uzeeni ili upate faida. Lakini akasema walisihataka wasihatak, na uzima wako ufanyie kazi kabla sakmika, kabla ya kuwa mtu mgonjwa, kabla ya kupata maradhi, wewe utumie katika hali ya uzima wako. Fanya matendo wakati wa uzima wako, matendo ambayo huenda ukashindwa wakati umgonjwa. Na Uislamu ulivyokuwa rahisi na wanavyopenda kabisa waja wake kuneemeka kwa neema mbalimbali, lile jambo ambalo ulikuwa unatekeleza katika hali ya uzima, thawabu zake unavyozipata ni vile vile unavyotekeleza wakati wa ugonjwa. Yani kwa mfano, unaswali qaima ni rukn, unaswali ya kuwa ni mwenye kusimama ni nguzo katika swala. Ikaja ikafikia wakati wa maradhi au uwezi kusimama, unaswali jalisan, unaswali hali ya kuwa umekaa. Thawabu ulizokuwa ukizipata katika uzima wako vile vile unazipata katika ugonjwa wako. Kwa sababu gani? Au kuacha kwa makusudio ya kudai wewe unaumwa, bali umeacha liannaka maridh. Hakuna jambo lililokufanya wewe uache, bali ni huu ugonjwa. Allah yujzia, Allah anakulipa thawabu vile vile. Wa ghinaaka qabla fakrika. Jambo la tatu, utumie mali zako, utajiri wako aliokupa Allah tabaraka wa taala kabla ya kuingia kwenye ufukara. Hal yasluhu al-insan an yakuna ghaniyan thumma yufakkiruhu Allah tabaraka wa taala. Inawezekana mwanadamu ukawa ni mwenye pesa, ni mwenye mali, lakini alafu ukawa fakiri, Allah tabaraka wa taala akachukua mali zake. Hasa unavyozipeleka sivyo. Almalu malu Allah, mali ni za Allah tabaraka wa taala. Sisi ametupa tu kwenye haki kutekeleza yale majukumu ambayo alikuwa watekelezwe kwa kupewa watu wakaweza kutekeleza wanadamu. Mustakhlifina fihi, Allah ametupa kama sisi ni watu ambao tunazimiliki mali na kuweza kuzipeleka katika alipokusudia Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la nne akasema wa faraghaka, na ule upweke wako. Alfaragh ni wakati ambao una shughuli wewe ambayo inakupelekea kupata maisha, na hii tunayo watu wengi. Kuna wakati unakuwa mashughuli, umeajiriwa kibaruani, sio wakati huu, lakini unapomaliza kibarua ukawa uko fadhi, la shay. Unafanyaje wakati huu? Na ndio ambao tunaokusudia ndugu zangu katika imani. Wakati ule ambao tumemaliza shughuli zetu ni wakati tunao wa ziada. Hatusemi wa ziada kwa sababu ni wakati ambao upo, ni wakati ambao unatakiwa utekelezee Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo anayataka. Akasema Na huu pia uutumie vizuri wakati wako kabla shughulika, kabla ya kushughulishwa na mambo mengine. Umefanya kazi mchana labda mpaka saa 10. Huu wakati wa kuanzia saa 10 mpaka unapumzika unalala, unaufanyiaje wakati huu? Ufanyie huu kabla ya kuja wakati mwingine ukashughulishwa tena na jambo jingine. Namba 5 au jambo la tano, wa hayatika qabla mautika, wa hayataka qabla mautika, uhai wako huu ufanyie kazi, uutumikie ipasavyo kabla hujafa, kwa sababu unapokufa matendo hayatakiwi tena, hauna tena nafasi ya kufanya jambo lolote. Idha mata ibn adama inqata amaluhu, atakapokufa mwanadamu matendo yote yamekatika. Kwa hiyo ughtanim fursa, maana yake kwamba ufanye katika kuutumia wakati wako uliopewa na Allah tabaraka wa taala wa kuishi katika mgongo wa ardhi ipasavyo, vile ambavyo anataka Allah tabaraka wa taala, na hususan wakati huu wa faragha ambao unakuwa hauna kitu unachokushughulisha. Ibn Abdullah Ibn Umar alielewa ili somo na akajiambia yeye na kutuambia sisi, akasema kwamba idha amsaita fala tantadhir as-sabah, unapofika jioni ukawa na tendo ambalo ni jema, ni lazima ulitende, wala usilisubirie ukasema nitalifanya kesho asubuhi. Unaweza ukafika wakati wa asubuhi, fa anta mayit, wewe ni mfu, ushakufa, kwa sababu hujui ni wakati gani utaondoka katika mgongo wa ardhi. Lakini pia wa idha asbahta, na utapokuwa umeamka asubuhi, umefika asubuhi ukamshukuru Allah tabaraka wa taala, na kukawa kuna mambo ambayo ya kutekeleza ambayo ya kumtii Allah tabaraka wa taala, usiseme fala tantadhiru almasaa, usiseme kwamba hili nalisubiria nitalifanya jioni. Unaweza ukawaiwa na mauti wakati umefika ukaisha, na wala usiweze kulitekeleza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kutendea jambo kwa wakati wowote ule ambao utakuwa umeupata. Mwanadamu ukatenda jambo kutokana na wakati uliopo, na wala usiweke kiporo, utatekeleza baadaye, kwa sababu haujui wakati huo kama utafika. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, alwaqtu huwa alhaya, wakati ndiyo uhai ambao aliotupa Allah tabaraka wa taala, na akataka tutendee haki ndani ya wakati huu. Wakati huu ambao tunauita wakati, na ndiyo maisha haya. Wanadamu wapo ambao watachuma mema na kufikia katika kulipwa mambo ya kheri, lakini wakati huu watu watauchezea na kufanya mambo maovu, matokeo yake kulipwa dhambi, kulipwa makosa ambao watayafanya mwanadamu kwa kwenda kuingia motoni. Wakati huu ambao tunauchezea, ambao tuonao kuanzia kuzaliwa mpaka kutoka duniani, wakati huu ndio ambao atauhesabu Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, alhaya huwa alwaqtu, uhai ni wakati huu tuliokuwa nao, na uhai unasema kwamba inna hadha alwaqt ni'matun wa amanatun inda Allah tabaraka wa taala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili maghbunun fihima kathirun minan nas, wamekosa watu kuweza kuzitendea haki neema mbili hizi wengi katika watu. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sihhatu wal faragh, siha ya uzima. Watu hawapi uzima nafasi yake, Na anapokuwa mtu ni mzima atekeleze yale ambayo anampasa kutekeleza kwa sababu yeye ni mzima. Lakini pia wakati ambao ni wa faragha, la yushghiluhu ahadun, hakuna wakati ambao una shughuli ya lazima, wakati huu unashindwa kuutumia, wakati huu unashindwa kuutumia. Na kwa kuwa ni neema, Allah tabaraka wa taala atauliza neema hii umeitumiaje kwa wakati wote wa duniani. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa wakati ni neema, ni neema ambayo ametupa Allah tabaraka wa taala, ni lazima itaangaliwa ni jinsi gani tunatumia nyakati zetu kwa yale mema aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala, lakini jinsi gani tunakatazika na yale maovu ambayo aliyokataza Allah tabaraka wa taala. Na kwa kuwa hii ni neema, tutahesabiwa na tutaulizwa yaum alqiyama kwa yale tuliyofanya yote katika umri wetu wa duniani, na tukalipwa malipo ambayo yatastahiki kwa yule ambaye aliyefanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Aliyokuwa akafanya khairi ndani ya wakati huu akalipwa khairi, lakini aliyofanya akafanya shari, akafanya mabaya ndani ya wakati wake huu aliopewa duniani wa kuishi duniani, fa sharru. Allah tabaraka wa taala athibitisha hilo kusema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote ambaye atafanya amali yoyote kiasi kidogo kabisa cha mdudu chungu wa kheri ataenda kuiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye pia atafanya amali yoyote ndogo sana kwa mfano wa dudu chungu simizi, ikiwa ni ya shari na utaenda kuiona. Inna Allaha la yadhlimu ahadan, Allah tabaraka wa taala adhulumu yoyote, vile alivyofanya ndivyo ambavyo utalipwa. Sasa tunachukua maangalizo haya mangapi tunayafanya duniani, mangapi tunayafanya matembezeni kwetu tukitembea, mangapi tunayafanya tunapokuwa katika sehemu za kazi, bila ya kuangalia wakati, bila ya kuangalia muda huu unaisha bure. Kwa nini siutumikie muda huu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, tutaweza kuvuka tukiwa tutaifanyia wakati wetu vile ipasavyo, lakini tutapata hasara ikiwa tutaenda kinyume na aliyotaka Allah tabaraka wa taala, na muda wetu tukauacha unapita tu bila kujali. Waislamu, hebu tuangalieni wakati ambao sisi tuko mashughulini na ule wakati ambao tuko nao faragha katika masaa 12, utakuta ni masaa mengi tuko faragha na usiku wake, na wengine wanaoisha usiku kwa kufanya ambao wanafanya. Sasa je, wakati huu ambao tunautumia kuupoteza, tutaenda kumjibu nini Allah tabaraka wa taala? Na je, tunaona wakati huo kwamba ni haki sisi kuupoteza? La, sio haki kuupoteza kwa Muislamu. Unatakiwa uweke barnamiji ambazo zitakuweka katika misingi ya Allah tabaraka wa taala kwa kutekelezea wakati wako uliopewa wa umri wako. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Allah ameweka vitu viwili ambavyo amezungumzia vitu viwili ambavyo atajuta mwanadamu na majuto yake yatakuwa ni balaa, kwa maana huwezi kuyaawid. Faqala Ali bin Abi Talib akasema, inna aswa nadamati nadamatu yaumil qiyama, hakika kujuta kuliko kuwa kubaya ni kujuta wakati wa kiyama. Kwa maana unapojuta hauwezi ukalirejea tena. Na haya mwanadamu kwa kutokuangalia wakati wako kwa uchunga kwa yale ambayo anapenda Allah tabaraka wa taala, sije ukaingia katika hili awamu ya kwanza, saatul ihtidar.
Mwanadamu atajuta hapa miaka 60 70 aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, anajuta huu muda anauona umeenda bure, kwa sababu hajautumia wakati wake ipasavyo. Anajuta kwa kusema rabbi laula akhartani ila ajalin karib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Anasema ya Allah, lau ungenipa muda mdogo. Anatamani arejeshwe wakati mdogo, liyamal amala saliha, ili yafanye matendo mema na awe ni miongoni mwa wenye kuongoka, as-salihin, waja wema. Unajuta wakati huu, wakati ushaumaliza, ndio pale unatolewa roho, unasema ewe Allah, nirudishe mimi nikatoe sadaka au nikatende amali njema ili niwe miongoni mwa watu wema. Lakini litawezekana? Hayat, halitowezekana hili. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Haiwezekani kwamba Allah kuichelewesha nafsi ya mtu inapokuwa imewadia wakati wake wa kufa. Haiwezekani kucheleweshwa. Unajuta wakati roho inatolewa. Lakini pia wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ni mjuzi kwa yale mnaowafanya. Hapa wengine wanafasiri wakasema ni mjuzi kwa sababu anajua hata akikurudisha wewe au utofanya kitu, utaendelea na yale yale maovu. Wakati mwingine wa kujuta ni yauma alqiyama, wakati ambao utakapokuwa moto tayari ushaletwa, mwanadamu kuangalia wakati wako kwa uchunga ipasavyo, ukauchunga ipasavyo, ukafanya yale ambayo unayafanya. Allah anasema wajia yaumaidhin bijahannam, siku ambayo utaletwa moto wa jahannam ili wauone wale ambao wataingia. Yauma yatadhakkaru al-insan, siku hiyo atakumbuka mwanadamu kwa kuona moto tu wa jahannam, kauona tu. Wakati huo kuletwa mtume atakuwa amebadilika, ameiva kwa kuona moto. Wewe unakumbuka yale yaliyopita. Kaifa yatadhakkaru al-insan yawmaidhin yatadhakkaru al-insan, siku ambayo utakumbuka mwanadamu. Utakumbuka nini? Wafasiri wanasema utakumbuka yale maovu yako na mabaya yako uliyokuwa umeyafanya. Utakumbuka mpira wako uliokupotezea muda. Utakumbuka drafti lako lililokupotezea muda. Utakumbuka bao lako lililokupotezea muda. Lakini utakumbuka pia maskani zako ulizokaa kwa porojo tu bila faida. Na utakumbuka yale ambayo unayasema kwenye hizi vibaraza na vitu vyote. Unakumbuka mwanadamu yote yale ambayo uliokuwa ukiyafanya, alafu utasema wa anna lahu dhikra, kwa nini ukumbusho haukunipa manufaa mimi? Wayaqul, na utasema tena, yaqulu ya laitani qaddamtu alhayati. Ni maukifu ngumu, maukifu tayari moto ushaekwa tayari, wewe unakumbuka, umeyakumbuka maovu yako, muda wako uliopoteza kwa kumfata mwanamke, muda wako uliopoteza kwa kula kamari, muda wako uliopoteza kwa kushughulika mambo yote, muda wote utaukumbuka. Utasema kwamba ya laitani qaddamtu lihayati, ya lait, mimi ningetanguliza chochote kwenye maisha ya duniani, uhai wa duniani, kwa maslahi ya kunufaika na uhai wa akhira. Ndugu zangu katika imani, alwaqtu haya, wakati ni uhai, ni lazima tuuchunge, na uhai huu ndio ambao Allah tabaraka wa taala atatuhesabia kutokana na matendo yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin.
Ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi bitaqwallahi maratan thaniya, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili. Ndugu zangu katika imani, maisha yetu ni wakati wetu, na wakati wetu ndio maisha yetu. Tunapaswa kuwa makini katika kuliangalia hili, kiasi ambacho itakuwa muda wako unaoangalia katika maisha yako unaopita, uhakikishe kwamba haukosei Allah tabaraka wa taala, lakini uhakikishe pia unayafanya yale ambayo Allah anaridhia. Wakati ni thamini, na hivi ndivyo walivyoelewa masalafi saleh. Tuangalie mfano mmoja ama miwili kwa kumalizia khutba, watu walivyokuwa wanatumia wakati wao. Abdurrahman ibn Abi Khatan al-Khatim, ambaye ni Muhammad bin Idris al-Razi, mtoto wake Abdurrahman anasema, kunna bi Masri 7 ashhurin, tulikuwa katika mji wa Masri miezi 7, la naakulu fiha marakan, hatujapata hapo kula supu au nyama, mchuzi wa supu. Naharuna taduru haula ala almashayikh, mchana wetu wote tukizunguka katika kwenda kwa mashekhe, kaenda kwa shekhe fulani, wakitoka hapa wanaenda kwa shekhe fulani, mchana kutwa. Siku moja wakawa wametoka, faatina yawman ana wa rafiki li, ikawa siku imetumeenda mimi na rafiki yangu kwa shekhe wetu. Faqalu, wakasema huwa alil, kwa maana yeye alikuwa mgonjwa. Waliposema alikuwa mgonjwa, basi sisi tukaondoka tukaenda kwa shekhe wetu. Faraaina samakan faajabna laha fashtarainaha, asema tukamuona samaki na akatuingia katika mapenzi sisi ya kumtamani samaki na kumtaka. Kwa maana shahihi waliweza kumuona kwamba samaki huyu tumle, tumchukue tumle bwana, tununue. Wakamnunua yule samaki, wakaondoka naye mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, wakati wa kwenda darasani umefika. Baadhi shuyukh ukhra, wakati wa kwenda darasani umefika. Walikuwa wamemnunua samaki wao waje kumla, lakini wakakuta wakati umeisha kwa sababu tunaenda darasani. Fadhahabu, wakaenda darasani, kwa maana ya hadithi, wakaenda darasani. Anasema atukukaa ila baada thalathati ayyam, yule samaki akawa sasa anataka kuharibika. Yani kila muda wako mashughuli, usiku wakirudi wanafanya naskhi, wanachukua masomo yao, hawana muda. Samaki wao waliomnunua na alikuwa na mtaji kwamba wamle, wakamweka sehemu, ikapita siku tatu mpaka ikawa ya samaki yule yuridu an yantana atantani, anatakikana, anataka kuharibika sasa, yuftina, anataka kuharibika. Walipoona kwamba huyu anataka kuharibika na sisi hatuna muda wa kuweza kumpika wala kumwandaa kwa ajili ya kumla, fa akalnaha niyan, tukamla mnyama yule mbichi, kwa sababu imefika siku tupate muda tu wa kumwandaa samaki yule, na hawakupata. Wakaenda wakawa sasa wanachukua maamuzi kwamba huyu samaki ili asiharibike, nabidi tumle mbichi. Wakamla mbichi. Tuangalie hawa as-salafi salih waliokuwa wameelewa wakati ni nini. Hawa walikuwa wanaoshughulika zaidi ni elimu, wala si elimu ya kazi, ni elimu ya dini ambayo ndani yake kwa dini inapatikana kazi. Wakaweza kujitoa kwa wakati wao wote kiasi ambacho kitu ambacho walichojiandalia ili waweze kukila wao Hakupata muda. Sisi leo tunaweka durusi mbalimbali hapa msikitini na misikiti mingine. Swala inaswaliwa, inaweza ikawa kama hivi au mistari minne mitano, lakini mwishoni angalia mtu ambaye, watu ambao watabaki na mwalimu darasani. Wanabaki darasani na mwalimu mpaka watu fulani ndio ambao wanawajua, wasipokuja wao tu roho mwalimu imepasuka. Kwa maana watu idadi maalum, watu wanaenda wapi? Wanaenda wapi kuuliza? Wanatoka na wala hawana sehemu ya kwenda. Muda wao huu wanautumia katika mambo mengine tu. Kwa nini usikae darasani? As-salaf salih walikuwa wana muda mchana wote kuitafuta dini yao, kusoma, kuitafuta dini yao. Lakini leo sisi hatuna haja. Shekhe atakaa na watu wawili au watatu, darasa litaendelea tuli zaman, watu wala hawastuki. Lakini Muadh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari wakati walivyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen, katika mazungumzo yao Muadh akamuuliza Abu Musa al-Ash'ari, kaifa takra al-Qur'an? Kaifa takra al-Qur'an? Unaisomaje Qur'ani wewe? Akasema, qala qa'iman wa qa'idan wa ala rahilati, naisoma nikiwa nimesimama, naisoma nikiwa nimekaa, lakini pia hata ninapokuwa kwenye kipando changu pia naisoma. Yastaghriqu alwaqt, anatumia wakati wake. Lakini akasema maneno mazuri Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, ama ana, ama mimi, fa anamu wa aqumu, nasimama qiyamul layli na nalala, naamka nikasimama qiyamul layli. Lakini akasema fa ahtasibu naumati kama ahtasibu qaumati, ninatumia kuchuma thawabu katika usingizi wangu kama ninavyochuma thawabu kwenye kisimamo changu cha usiku. Jarir ibn Jarir akasema kwamba yaksudu huna annahu yatlubu thawabu fi raha kama yatlubuhu fi ta'ab, anatafuta thawabu katika taa ile ya kisimamo cha usiku, lakini kama vile vile anavyotafuta kwenye usingizi wake. Kaifa al-insan, anapata matunda haya mawili ya raha, lakini pia na thawabu yuko katika usingizi, kwa sababu jambo lolote raha kwa kupumzika, ikawa hii ni muina lilibada, yuthabu sahibuha, kwamba kule kulala kupumzika, na ikawa mapumziko haya yanakuwa ni kukusaidia kufanya ibada, basi unalipwa thawabu mtu unayefanya hivyo. Ndugu zangu katika imani, hapa anataka kutuambia kwamba kumbe wakati wetu tunaweza kuutumia kwa kazi na tunaweza kuutumia kwa ibada, lakini pia tunapotaka kupumzika tunaweza kupumzika, lakini pia ikawa mapumziko yetu yanatupa thawabu. Mwanadamu unaurika nini? Kuutumia wakati wako ipasavyo kama hivi alivyokuwa as-salaf salih, lakini pia kuutumikia ipasavyo kama vile alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Mwisho ukafika yaum al-qiyama ni mtu mwema ambaye amekuridhia Allah tabaraka wa taala. Lakini jamii ilivyo sivyo, inataka iende tu ifanye ifanyavyo. Ndugu zangu katika imani, falaqil, mtu mwenye akili ni yule ambaye atautumia wakati wake kwa mambo ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu ambaye si mwenye akili ni yule ambaye atatumia wakati wake kwa kutembea tu, kuzurura, au kukaa tu sehemu ambayo haina faida na yeye, haina faida na Allah tabaraka wa taala.
Atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutumie wakati wetu ipasavyo, na tuelewe kwamba wakati ndiyo maisha yetu, na maisha haya ipo siku tutayaacha, na maisha haya yapo siku yataisha. Sije tukaenda tukajuta kama ilivyokuwa imetangulia. Majuto haya ni majuto ambayo hauwezi una utakachobadilisha. Maana yake lilivyo ndiyo vile vile. Wewe umehukumiwa ni mtu wa motoni, wewe ni mtu wa motoni, waliyadhu billah. Umehukumiwa ni mtu wa peponi, wewe ni mtu wa peponi. Lakini yote haya kwa sababu ya kuutumikia wakati wako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi khulafa'i rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa naqqis a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami' ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa aqim as-salat.